Jambo na karibu katika Azam News usiku wa leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Langu jina Nurdin Seleman, lakini mwenzangu
Rehema Salim.
Awali ya yote taanza na muktasari wa habari.
Hatimaye nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kurejesha serikalini kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA fedha zote nilizopewa kama msaada ambazo ni shilingi milioni 40 na laki 4 na 25 elfu.
William Ngeleja adai kujiweka kando sakata la escrow kwa kurejesha mgao aliopewa.
Unayetakiwa kushukuriwa ni wewe. Ninajua ni ukweli mzee Mkapa huwa upendi sifa, lakini kwenye hili mimi naomba ukubali.
Rais Magufuli aimwagia sifa taasisi ya Mkapa Foundation baada ya kukabidhi nyumba 50 za watumishi wa afya.
Hatimaye Halima Mdee apata dhamana kurejea mahakamani Agosti 7 ya mwaka huu.
Na Rais Kagame wa Rwanda azuru Israel kuimarisha uhusiano wa mataifa hayo.
Na tuanzie jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa waziri wa nishati na madini na mbunge wa Sengerema William Mganga Ngeleja ametangaza uamuzi wake wa kurudisha shilingi milioni 40.4 fedha za mgao wa escrow alizozipokea kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira. Ngeleja ametoa taarifa hiyo leo mbele ya wanahabari jijini Dar es Salaam akidai hakufahamu kama fedha hizo zina matatizo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
William Ngeleja ni mmoja kati ya watu waliomo kwenye orodha ya majina ya mgao wa fedha zilizotoka katika akaunti ya escrow kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira Februari mwaka 2014. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kuchelewa kwake kurudisha fedha hizo, Ngeleja amesema awali hakuthibitisha kwamba mfanyabiashara huyo alikuwa na kashfa.
Kwa vile sasa imedhihirika kwamba aliyenipa msaada huu anatuhumiwa kwenye kashfa ya akaunti ya escrow, na sababu kubwa ni juzi, mnafahamu mwezi wa 6 wamefikishwa mahakamani, lakini toka mwaka 2014 nilipopata msaada huu hatukuwahi kuona. Kwanza ilikuwa ni kabla hata jambo lenyewe halijafumuka. Mimi nimepima na kutafakari na hatimaye nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kurejesha serikalini kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA fedha zote nilizopewa kama msaada ambazo ni shilingi milioni 40 na laki 4 na 25 elfu bila kujali kwamba nilishazilipia kodi ya mapato kama nilivyoeleza awali. Na hapa nina ushahidi wa transfer ambao nimefanya leo. Nimerudisha hizi fedha serikalini kupitia TRA. Lakini sababu ya tatu kwa nini hizi fedha ninazirudisha ni kwamba nimeamua kurejesha fedha hizi hata kama aliyenipa msaada huu bado ni mtuhumiwa tu, kwa sababu sasa hivi jambo likiwa mahakamani kama ilivyo sasa, hatuwezi kusema ameshapatikana hatia. Ni mtuhumiwa tu kwa vile hajapatikana hatia, kwa sababu sitaki kuwa sehemu ya kashfa au tuhuma hizi.
Ngeleja pia amesema katika kipindi cha zaidi ya miaka 12 akiwa kiongozi wa umma hakuwahi kukumbwa na kashfa yoyote ya rushwa na ufisadi, na kuwa amesononeka baada ya kuona msaada aliopewa unahusishwa na tuhuma hizo.
Fedha hizo nilizipokea kwa nia njema kama msaada ama mchango kutoka kwa ndugu Rugemalira ili zinisaidie katika kutimiza majukumu yangu ya kibunge, hususan kusaidia na wananchi wa jimbo la Sengerema lakini na taifa kwa ujumla, kutekeleza shughuli za kijamii, kwa mfano ujenzi wa makanisa, misikiti, kuwasaidia wazazi kulipia karo za wanafunzi wasiojiweza kwa kipindi hicho tunazungumzia mwaka 2014. Sasa kwa hiyo mimi nimesononeka sana na kufadhaika sana kwa hatua iliyofikiwa, kuona kuwa msaada niliopewa sasa unahusishwa na tuhuma. Kwa hivyo mimi binafsi nimetafakari na kupima, nikaona hapa ilipofikia, ingetokea ningejua mapema kabla ya hapo nisingepokea ule msaada.
Lakini sasa hata hivyo limetokea na mimi nikiwepo hai, nikasema basi huu msaada haustahili kuwa kwangu. Sababu ya tano ni kwamba ninarudisha fedha hizi ili kulinda heshima na maslahi mapana ya nchi yangu, heshima ya wananchi walioniwakilisha na kuniamini kwa miaka kwa vipindi vitatu sasa jimbo la Sengerema, lakini pia kwa heshima na kulinda taswira ya familia yangu na heshima yangu mimi mwenyewe.
Mfanyabiashara Rugemalira kwa sasa yuko rumande akisubiri hatima ya kesi yake baada ya kusomewa mashtaka 12 ya hujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, na kesi hiyo itatajwa tena mahakamani Ijumaa wiki hii. Estabila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Licha ya William Ngeleja, lakini kuna wengine wakiwemo wanasiasa na viongozi wa dini waliopata mgao kutoka akaunti ya Tegeta Escrow, na hii ni orodha yao.
Watu wengine mashuhuri waliopata mgao wa fedha za escrow kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira ni pamoja na Andrew Chenge, mwanasheria mkuu wa serikali kati ya mwaka 1993 na 2005, aliyepata shilingi bilioni 1.6. Profesa Anna Tibaijuka, ambaye alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, aliyepata pia shilingi bilioni 1.6. Jaji wa Mahakama Kuu Profesa John Ruhangisa alipokea shilingi milioni 404. Dr. Enos Bukuku, ambaye ni katibu mkuu wa zamani katika wizara mbalimbali, yeye alipata shilingi milioni 161.7. Askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba Methodius Kilaini alipata shilingi milioni 80.9 na mwenzake wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Eusebius Nzigilwa alipokea shilingi milioni 40.4. Jaji wa Mahakama Kuu Aloysius Mujulizi alipata shilingi milioni 40.4. Na wanasiasa mashuhuri wastaafu waliowahi kuwa mawaziri Daniel Yona na Paul Kimiti, ambao kila mmoja alipata shilingi milioni 40.4.
Namna kuangazia taarifa hiyo kwa kina zaidi tumemwalika hapa mhariri wa gazeti la Jamhuri Deodatus Balile. Karibu sana.
Asante.
Watu wanajiuliza Balile, ni kwa nini Ngeleja anajitokeza sasa na kusema anarudisha hizo fedha?
Kimsingi niseme nimepata mshtuko baada ya kuona amerudisha hizi pesa, na nilivyoshuhudia kwamba amezirudisha na kwa kauli yake, na sasa hivi nimemshuhudia tena, maana mwanzoni nilifikiri ni mitandao ya kijamii, sikuwepo kwenye hiyo press conference, lakini ile tamko lake nimelisoma lote, na anasema kwamba kama nafsi imemsuta hivi, akaona kwamba ni vyema akarudisha hizi pesa. Sasa amefungua, kwenye Kiingereza kuna kitu kinaitwa Pandora box. Ile Pandora's box ni kwamba kuna mambo mengi yanakuwemo ndani yake. Ukifungua tu kidogo ikaanza kutoka kimoja, basi vyote vitaendelea kutoka. Na alivyorudisha hizi pesa, moyo wangu ukapiga pa, nikasema je, kuna hatua inayofuatia? Maana sisi tunatumia mfumo wa sheria wa Uingereza unaitwa Common Legal System. Mwaka 2008 wabunge wa Uingereza walikuwa na tatizo la kutumia vibaya posho walizokuwa wakipewa na bunge na kupokea pesa za ziada kutoka kwa watu ambao walikuwa uadilifu wao unatiliwa shaka. Kuna taasisi inaitwa Taasisi ya Haki ya Kupata Habari, ikaamua kufungua kesi Mahakama Kuu ya Uingereza na Wales kuomba zile taarifa ziwekwe hadharani, ni kina nani waliochukua pesa, walichukua kiasi gani na walichukua kwa sababu gani. Wakati kesi inaendelea, kukatokea leakage kwa gazeti la The Telegraph. Gazeti la Telegraph likachapisha majina ya wabunge kama wabunge 45 hivi waliokuwa wanapokea pesa kutoka watu mbalimbali, wanatumia vibaya posho za bunge, kwamba mtu anasema kwamba anakwenda Kimara, kumbe hakwenda, alikuwa nyumbani akafoji risiti akapata zile pesa. Sasa kwa mfumo wa sheria ya Uingereza, ambayo bahati nzuri Ngeleja ni mwanasheria, uadilifu wa kiongozi unapotiliwa shaka, kuna mambo mawili mpaka matatu yanatokea. Moja, anawajibika kurejesha pesa au kile alichotuhumiwa kukichukua kama alivyofanya Ngeleja, anastahili pongezi. Lakini pili, mimi sijui kama hapa kwetu tutafuata kila kitu. Wenzetu walifika mahala wakajiuzuru, na walipojiuzuru wakapelekwa mahakamani, wakashtakiwa, watu wengine wamefungwa hadi miaka 6 gerezani.
Balile, sasa kwa hili maanake Ngeleja inawezekana kama amejipalia makaa ama amefungua mlango kwa wengine na wenyewe kurejesha yale yaliyochotewa.
Nimesema amefungua Pandora's box kwa sababu Kama Ngeleja amerudisha, je, wale waliosema ni za mboga wana sababu gani ya kutorudisha? Kama Ngeleja amerudisha, je, majaji hao, maana tumeona majaji wamejiuzuru, Mjuruza amejiuzuru, Jaji Ruangisa amejiuzuru wiki hii, alikuwa pale Shinyanga. Sasa hii story ya escrow hii haijaisha. Ni story ambayo inaendelea kutafuna nchi yetu, kwa sababu bado kuna dhana hapa kwamba pesa zilizotolewa zilikuwa za Watanzania, na kuna watu Rugemalira na Seti wamefikishwa mahakamani kwa sababu hii. Sasa hawajatiwa hatiani kwa sababu ya kwamba walizichukua nje ya utaratibu, wameshtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Lakini ukiangalia maandiko ya aliyekuwa msaidizi wa rais Prosper Mbena alivyoidhinisha, ukaangalia andiko la gavana wa Benki Kuu ya Tanzania alivyokuwa akikataa Profesa Benno Ndulu akimweleza waziri wa fedha wakati ule Salam Mkuya na waziri kwamba awajulishe waziri mkuu Mizengo Pinda wakati huo na Rais Jakaya Kikwete. Lakini pia yapo maneno kwamba kuna zilizoondoka kwenye viroba. Nadhani Watanzania wanayo haki ya kujua kila kitu, maana hizi ni pesa zao, ni pesa zetu ambazo zimetokana na kununua umeme. Tukawa na mgogoro na kampuni ya VIP Engineering kupitia IPTL, zikawa zimefunguliwa akaunti maalum. Escrow ni akaunti ambayo mnapokuwa na ubishi mnafungua akaunti.
Maalum. Fedha zinahifadhiwa, mambo yakikaa sawa ndo zinalipwa.
Mkifungua akaunti fedha zinahifadhiwa. Jambo la ajabu, mwaka 2014 TANESCO ilishinda kesi, wakasema kuna pesa za TANESCO ndani ya akaunti ya escrow, lakini zilikuwa zimeshatolewa kwa kina VIP Engineering kupitia IPTL, Harbinder Singh, kampuni yake ya PAP.
Watu sasa wanauliza baada ya hiki ambacho kimejitokeza, hakiwezi kikaathiri kwa namna yoyote mwenendo wa mashtaka ambayo wamefunguliwa Rugemalira ambaye anatajwa kwa kiwango kikubwa ndo aliwagaia hizi fedha?
Nimesoma maandiko mbalimbali na sidhani kama hili lilikuwa ni moja ya mambo yanayobishaniwa katika mahakama, kwa sababu kesi kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashtaka, jambo linalokuwa linabishaniwa mahakamani ndilo pekee linalodili nalo. Rugemalira anashtakiwa na Harbinder Singh kwa kuitia hasara nchi, kuhujumu uchumi wa nchi yetu. Sasa kwamba Ngeleja amerudisha, sidhani kama ina uhusiano kwamba ile kurudisha kwake itapunguza thamani ya pesa alizozichukua. Lakini niseme tu kwamba nimeshtuka kidogo kwa sababu alishalipa milioni 13. Na Ngeleja ni colleague, ni rafiki, tumekuwa tukizungumza hapa na pale, lakini sasa sijajua kwa nini hakulipa milioni 27 serikalini kama aliamua kulipa.
TRA kodi.
Maana kwamba ukichukua pesa za umma unapaswa kuzirejesha serikalini. Kwa hiyo mimi nadhani mtiririko unavyokwenda mbele ya safari, wajitokeze na wengine warejeshe, warejeshe, warejeshe mpaka mwisho wa siku zile pesa zote bilioni 306 zinapaswa kurudi kwanza kwenye akaunti ya escrow, alafu tukaangalia matumizi yake na usahihi wa nani anamiliki na ile hukumu ya mwaka 2014 ya mahakama ya kimataifa.
Kwa ufupi Balile, watu wanasema kwamba iweje Ngeleja anajitokeza enda kutumia ukumbi wa serikali katika kufanya press conference yake na pembeni alikuwepo afisa mwandamizi wa serikali.
Yes. Pale watu wasiofahamu, pale ni idara ya habari maelezo. Ule ni ukumbi kama uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa mara nyingi Simba ikienda pale inaifunga Yanga. Kwa hiyo huwezi kulalamika kwamba kwa nini wapeleke kila mara mechi ya Simba kuifunga Yanga uwanja wa Taifa. Kwa hiyo pale ukumbi wa idara ya habari maelezo, anakwenda pale mwenye malalamiko, awe mpinzani, awe chama tawala, au alichukua bila kujua kama Ngeleja, lakini sasa sijui kama hakujua kweli au la. Kwa hiyo Ngeleja amefanya hatua ya kwanza. Tunataraji na wengine watamuunga mkono kwa kurejesha, alafu ikiwapendeza ile hatua walizochukua wenzao wa Uingereza.
Nikushukuru sana Deodatus Balile, ni mhariri wa gazeti ya Jamhuri.
Asante sana.
Deodatus Balile nikizungumza naye kuhusiana na hatua ya William Mganga Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati na madini ambaye kwa sasa ni mbunge wa Sengerema kurejesha mgao wa milioni 40.4 aliyopatiwa ikiwa ni sehemu ya akaunti ya Tegeta Escrow kurejesha serikalini hii leo.
Naam, unaendelea kuangalia Azam News. Jina langu ni Rehema Salim nikiwa na mwenzangu Nurdin Selemani. Tuende kwenye mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na habari zifuatazo. BOT yabaini maduka yanayokiuka sheria za kuuza na kununua fedha nchini. Watoto wawekewa vifaa vya usikivu Muhimbili.
Na tuendelee na taarifa yetu ya habari. Mimi Nurdin Selemani, mwenzangu ni Rehema Salim. Rais Dr. John Magufuli leo amemshukuru Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa kwa kuendelea na juhudi zake za kuisaidia serikali kimaendeleo na hasa kwenye sekta ya afya kwa kuitumia taasisi yake ya Mkapa Foundation. Rais Dr. Magufuli ametoa shukurani hizo leo kwenye mkutano wa hadhara mjini Chato ambapo taasisi ya Mkapa Foundation ilikabidhi nyumba 50 za wafanyakazi wa sekta ya afya ya mikoa ya Geita, Simiyu na Kagera. Mpaka sasa Mkapa Foundation imejenga na kukabidhi nyumba zaidi ya 450 zilizopo sehemu mbalimbali nchini.
Kwa hivi sasa Rais John Pombe Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wapo mapumziko huko nyumbani kwao Chato. Lakini leo ilikuwa siku iliyojaa furaha kwao kwa kupokea nyumba hizo 50 kwa niaba ya wakazi wa mikoa hiyo mitatu kutoka kwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa, ambaye naye alifuatana na mkewe Anna Mkapa. Pamoja na mengi, Rais alikumbushia jinsi Rais Mkapa alivyokuwa chanzo cha safari yake ndefu ya kisiasa.
Unayestahili kushukuriwa ni wewe, na mimi nakushukuru sana kwa sababu ni wewe ndiyo ulinitangaza. Mimi sikustahili chochote. Wewe Mungu alikugusa ukaamua kuniteua, na maneno yako yale yalisikiwa na Mungu na Watanzania, nikachaguliwa kuwa mbunge, na baadaye ukanichagua kuwa naibu waziri, na baadaye ukanichagua kuwa waziri kamili. Shukrani hiyo iende kwako.
Rais Magufuli alizielezea juhudi za Mkapa Foundation kama mfano sahihi wa jinsi NGOs zinavyotakiwa kufanya kazi kwa faida ya kitaifa.
Tuige mfano mzuri ulioonyeshwa na Mkapa Foundation katika kusimamia miradi. Ninazipenda mimi taasisi zinazotuletea maendeleo, sio taasisi zinazotaka watu wazae hata wakiwa shuleni. Nataka taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi kama taasisi ya Mkapa. Sijakusikia wewe mzee Mkapa ukisema wanafunzi wazae mimba tu kila siku. Mheshimiwa Msukuma hapa amesema average ya watu wanavyozaa huku kwetu. Wakiruhusiwa sasa hivi si watazaa kila mahali, darasa lote litakuwa lina mimba. Kwa hiyo ninaziomba taasisi zote ziige mfano wa taasisi ya mzee Mkapa. Tunaviona vitu ambavyo ni tangible, sio taasisi za kuonekana kwenye majukwaa tu, ni kuanzisha makongamano tu, waeni mzae tu, wanabakwa mno. Ina maana sisi tuko wabakaji mno Tanzania hapa. Kwanza ni kutukosesha heshima. Hata kila anayepata mimba amebakwa. Hata kwenye familia yangu wapo waliopata mimba wala hakuwabakwa. Nilipokuwa nikimuuliza mtoto wa mdogo wangu anasema nacha akatoe saa 4. Na akanizalia katoto akakaita John. Nimekaa baada ya muda akazaa kengine kakaitwa Samia. Tunaye wala hakubakwa. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Sasa pasitokee mtu, na ndio maana hili ndugu zangu naendelea kuwasisitizia, wasije hapa wakaharibu heshima na tamaduni za Kitanzania na Global Fund muendelee kusaidia taasisi kama za Mzee Mkapa. Taasisi hizi zinazotuhubiri tuzae, tupeane mimba na watoto wa shule, mzinyime kabisa hela. Lakini kama wanataka kusaidia, nimeshazungumza, wajenge shule za namna hiyo.
Huku akishangiliwa sana na umati mkubwa uliokuwepo, Rais Magufuli alirejelea kauli yake ya mara kwa mara katika siku za hivi karibuni kuhusu kuhakikisha kwamba Tanzania hatimaye inafaidika na rasilimali zake na hasa madini.
Ni lazima tujipange upya, tuzipitie leseni hizi zote, tuweze kufaidika na haya madini yetu ambayo tumepewa na Mungu. Mungu aliamua madini tuwe nayo, ni lazima tulinde rasilimali hizi. Tusipozilinda tutabakiziwa mashimo. Ninawashukuru Bunge kwa kufanya mabadiliko kwenye sheria mbalimbali.
Zimefanya mabadiliko na siku wamemaliza waliniletea siku hiyo hiyo tarehe 5 nikasaini. Na kesho kutwa wataanza mazungumzo na wale waliokuwa wanatuchukulia. Tunataka tuwe na Tanzania mpya, sio Tanzania ya wasindikizaji.
Vilevile kwa mara nyingine alirejelea katika kuzilaumu halmashauri nyingi nchini kwa kufanya vitendo vya ubadhirifu, ikiwa ni pamoja na kuwa chanzo cha kuwepo kwa wafanyakazi hewa.
Tumeamua kufanya ukaguzi katika wilaya 11 ambazo tumezikagua, katika mikoa 11 ambazo tumezikagua, madai yalikuwa bilioni 50. Tumekuta madai halali ni bilioni 8. Na wanaohusika wengine ni viongozi wa ndani ya serikali na viongozi ndani ya halmashauri. Sasa mchezo huu uko karibu kila mahali. Tunafanya auditing ya Tanzania nzima, nayo tutayasema hadharani. Pamekuwa na hewa nyingi, mara uhangaike na hewa ya wafanyakazi, hewa ya watu wa elimu feki, hewa ya tasafu na kadhalika.
Huku akielezea kuendelea kwa juhudi za serikali yake za kuhakikisha kwamba wananchi na hasa wale wa kipato cha chini wanafaidika, Rais Magufuli alizungumzia hatua ya kushuka kwa bei ya dawa mbalimbali.
Tukaamua ni lazima tuchukue maamuzi. Madawa sasa yatakuwa yananunuliwa viwandani moja kwa moja, yanaletwa kwa wagonjwa, ili tupambane naye vizuri huyo shetani anayeleta magonjwa. Watu wapone waweze kushiriki kikamilifu katika kujenga nchi.
Awali, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu alitoa maelezo ya ufafanuzi kuhusu hatua hizo za kushuka kwa bei ya dawa.
Bei za dawa zilizoshuka mtaziona kwenu nyie mtakapoenda kwenye vituo vya afya. Tumewaelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri wanatakiwa kuongeza kati ya 3% mpaka 10% ya bei. Kama dawa wameinunua 4,000, wanatakiwa kuiuza mwisho 4,400.
Mapema Rais mstaafu Benjamin Mkapa, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hii, aliwataka Watanzania kusimama imara katika kuchangia kwenye juhudi za serikali za kufanikisha kupatikana kwa maendeleo ya kweli.
Ukuaji wa uchumi wa nchi yetu unategemea afya bora za wananchi wake, ambao ndio wasimamizi na watekelezaji wa mikakati ya kuinua na kuendeleza uchumi wetu. Binafsi nimefarijika kusikia baadhi ya mafanikio ya sekta ya afya yaliyokwisha kutolewa na waliotangulia kuongea, na hasa na waziri wa afya. Wale ambao mwenyekiti Msukuma ameniunga mkono kuwaita wapumbavu, natumaini kwamba maelezo haya ya waziri wa afya na takwimu alizotoa zitapunguza walao kidogo upumbavu wao.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imempatia dhamana mbunge wa Kawe Halima Mdee baada ya kutimiza masharti aliyopewa, ikiwa ni pamoja na kutakiwa kuwa na wadhamini wawili kwa dhamana ya shilingi milioni 10 kwa kila mdhamini. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo leo hii mbunge wa Kawe Halima Mdee amefikishwa mahakamani hapa baada ya kusota rumande kwa takriban siku 5 na amesomewa shtaka moja linalohusu kutoa lugha za matusi. Upande wa Jamhuri umewakilishwa na jopo la mawakili wawili wakiongozwa na Nasoro Katuga ambaye alisoma mashtaka chini ya hakimu mkazi Victoria Nongwa, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili 6 wakiongozwa na Peter Kibatara. Nje ya mahakama, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akazungumzia kukamatwa kwa mbunge huyo wa Kawe.
Sisi kama chama kinachoamini katika haki kwenye taifa, tunaamini kila Mtanzania awe kiongozi, asiwe kiongozi, wa chama chochote, wa dini yoyote, wa kabila lolote, ana haki ya kueleza hisia zake. Halima ni mbunge, ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Wa Chadema Taifa. Kwa hiyo ni kiongozi mwandamizi.
Halima Mdee aliingia mikononi mwa jeshi la polisi juma lililopita baada ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuagiza akamatwe kwa madai ya kutoa kauli za kichochezi. Kesi hii inatarajiwa kutajwa tena Agasti 7 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Uchunguzi uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania BOT umebaini wengi wa wafanyabiashara maduka ya kuuza na kununua fedha za kigeni hapa nchini wanaendesha shughuli zao kinyume cha taratibu za sheria za fedha na hivyo kuifanya serikali kushindwa kuingiza mapato yake katika biashara hiyo. Ofisa msimamizi maduka ya kuuza na kununua fedha za kigeni BOT Kanuti Mosha amesema wameamua kudhibiti hilo kwa kuweka masharti mapya ya uombaji wa usajili leseni, wakiamini watadhibiti vitendo vya utakatishaji fedha pamoja na biashara yenyewe kwa ujumla. Mosha ametoa ufafanuzi huo kwenye mahojiano mahususi aliyofanya na mwanahabari wetu Jamal Hashim.
Kulingana na utafiti ambao tumeufanya, ilionekana kwamba kwa kweli kwa mtaji ule ulikuwa ni mdogo sana. Na kutokana na mtaji kuonekana ni mdogo, baadhi ya maduka ya fedha ya kununua na kuuza fedha za kigeni yalikuwa yanajiendesha tofauti na utaratibu wa kufanya biashara papo kwa hapo. Anaweza akachukua hela ya mtu akaanza kumtafutia pesa za kigeni kidogo kidogo, kwa sababu hakuwa na mtaji wa kuzinunua papo kwa hapo. Sasa hiyo ni kinyume na sheria, ni kinyume na taratibu.
Sasa kwa nini mmekuja na masharti magumu sana katika usajili mpya wa maduka haya? Nini ambacho mnataka kudhibiti?
Lakini sasa tunataka zikishaingia hawa wamiliki wa maduka wazitoe kwa sababu maalum, kwa sababu zisizoepukika. Kwa mfano zitoke tu kwa zile sababu za lazima, kama vile labda mtu anasafiri nje ya nchi, labda anaagiza mizigo nje ya nchi, importation, labda anakwenda kwenye mafunzo, labda anaenda kwenye matibabu na kadhalika. Zinatakiwa zitoke katika sababu hizo za msingi. Sasa hizi pesa zinapotoka kwa sababu ambazo sio za msingi, inaipotezea taifa hizi fedha za kigeni ambazo zinahitajika sana katika kuagiza bidhaa nje ambazo zinahitaji kwa ajili ya uchumi wa nchi hii.
Pamekuwepo na swala ambalo lilikuwa likisemwa sana na watu, swala la utakatishaji fedha. Mnadhani maduka haya yanafanya shughuli hiyo ya kutakatisha fedha? Ndivyo ambavyo mmekuja na masharti haya.
La kutakatisha pesa ni vita ya dunia nzima. Na kama unavyojua pesa ambazo zinatokana na vyanzo haramu mara nyingi zinaingizwa kwenye mfumo rasmi kupitia hizi taasisi za fedha. Mathalan ikiwa labda umeuza dawa za kulevya au umefanya biashara yote haramu, ukitaka ile pesa yako ionekane ni halali, lazima utajaribu kuibadilisha katika mifumo rasmi. Kwa hiyo huenda ikawa kwamba baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara hizo ambazo sio rasmi walikuwa wanakuja kwenye maduka haya na kujaribu kubadilisha zile fedha ili zionekane sasa ziingie kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo kubadilisha taratibu zetu pia kutaleta udhibiti kwenye maduka haya, kwa sababu sasa moja ya taratibu zetu ni kwamba tutayataka maduka haya yawe na kamera ndani na nje na kwenye sehemu ya wateja, ili kuangalia mwenendo mzima wa wateja wanavyoingia na kama wanapewa miamala, risiti kwa miamala ambao wanafanya, ili kufuatilia vitendo hivyo vya utakatishaji wa fedha.
Sasa taratibu zenu mpya ni zipi?
Jambo la kwanza, tumesimamisha utoaji wa leseni mpya kwa sasa mpaka ambapo tutatoa tangazo kwa umma. Jambo la pili, tumetoa miezi 3 kwa wale wamiliki ambao tayari wanamiliki maduka hayo kujisajili upya. Katika kujisajili upya lazima wawe na hiyo shilingi milioni 300 kama mtaji, lakini theluthi mbili za mtaji huo zinabidi ziwe ni pesa taslimu. Nne, wamiliki wote watapaswa kumiliki duka moja la kununua na kuuzia fedha za kigeni. Kwa wale ambao walikuwa wanamiliki maduka mawili, matatu mpaka 7 watahitaji kuyachanganya pamoja iwe kampuni moja, alafu baadaye wanaweza wakaomba kufungua matawi.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeanza kuwawekea watoto watano vifaa vya usikivu kwa mara ya kwanza hapa nchini, ambao awali walikuwa wakipelekwa nje ya nchi kwa ajili ya huduma hizo. Kwa mujibu wa daktari bingwa magonjwa ya koo, pua na masikio Edwin Liongo, mwanzoni watoto hao walifanyiwa upasuaji na kuwekewa vifaa ambavyo havikuruhusu usikivu, lakini kwa sasa vifaa hivyo vimewashwa ili watoto hao waweze kusikia vyema. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Daktari Liongo amesema kuwa watoto hao wataishi na vifaa hivyo katika kipindi chote cha uhai wao na vitawasaidia kufanya shughuli zote za usikivu kama watu wengine wasiokuwa na tatizo hilo.
Ule upasuaji tuliofanya mara ya kwanza, tulipasua tukakiweka hiki pamoja na huu waya ndani ya sikio, tumeshona. Baada ya mwezi mmoja mpaka siku 42 ndio tunaweka kifaa cha nje inaitwa external component ambayo kinaonekana kama hivi, ambacho hiki mtoto anavaa sikioni alafu kinabandikwa hapa hivi. Tutaona wakati watoto wanawekewa. Sasa hiki ndio leo tunaweka, maana tuna connect cha nje na cha ndani, ndio mtoto anaanza kusikia. Kwa hiyo zoezi tunalofanya leo ndo kwa mara ya kwanza katika maisha yao, wale ambao walikuwa wasikii ndio wataanza kupata sauti, kusikia sauti.
Fayaz Jafari ni mtaalamu wa vifaa hivyo vya usikivu. Anaweka bayana mambo mbalimbali ambayo wanatakiwa kuzingatia baada ya kufungiwa vifaa hivyo.
Ieleweke kwamba hii ni kifaa cha electronic. Kwa hiyo masharti zote ambazo zinakuwa kwenye vifaa vyote vya electronic kama simu zina apply kwenye kifaa hicho. Ni sawa na kuepusha kwenye maji, lakini kunakuwa na maintenance zake ambayo baada ya kufanyiwa fitting tutawaeleza.
Katika hatua nyingine, huko mkoani Mbeya, zaidi ya watoto 300 wamefanyiwa upasuaji wa vichwa vikubwa na mgongo wazi katika hospitali ya kanda ya Mbeya, wakitokea mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Daktari bingwa wa upasuaji wa hospitali hiyo Lazaro Mboma amesema tatizo hilo linasababishwa na ukosefu wa madini ya fluoric acid wakati wa ujauzito, huku akitaja mikoa ya Katavi na Rukwa kuongoza kwa tatizo hilo.
Kwa sehemu mtoto anapopata shida hii ya mgongo wazi anakuwa na hatari kubwa ya kupata shida ya kichwa kikubwa pia. Lakini pia katika hawa wagonjwa tunaowapata, wengi wao wanapata tatizo la kichwa kikubwa pia kwa sababu ya shida ya kupata homa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo wanapopata ile homa inapokuwa haijatibiwa vizuri kwa wakati, basi wanaenda kupata pia matatizo haya.
Mratibu wa chama cha wazazi na watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi Asbati Alawi, pamoja na mambo mengine, amesema jamii ya wafugaji iko kwenye hatari zaidi kuathirika na tatizo hilo japokuwa linatibika.
Hawa ni watu wa kuhamahama na muda mwingi wao wanakuwa hawapati ule mlo kamili. Vyakula vyao vikuu ni nyama na yale maziwa, wanakuwa hawana mboga za majani, lakini pia wako hatarini kupata maambukizi, hawana malazi ambayo yako rasmi na mazuri. Unaweza kukuta kuna kundi wana ng'ombe labda 1000, hawana nyumba, wanalala pamoja na ng'ombe wao, wamezungukwa na kinyesi. Katika kinyesi kuna wadudu mbalimbali ikiwemo na mbu. Kwa hiyo unakuta hawa wanapata malaria. Mama akiwa mjamzito akipata malaria, inawezekana mtoto naye akazaliwa kupata malaria ambayo itapelekea kupata homa ya uti wa mgongo. Mwisho wa siku kama isipotibiwa ile homa ya uti wa mgongo, huyu mtoto atapata tatizo la kichwa kikubwa.
Chama hicho kimetoa vifaa maalum kwa watoto wenye matatizo hayo ambayo hutokwa na haja kubwa na ndogo bila kujitambua. Open Michael, Azam News, Dar es Salaam.